Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Oktoba 25, 2018. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja mechi ambayo imemalizika hivi punde ni kati ya KMC dhidi ya Yanga. Yanga ikibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Feisal Toto ama Faisal Salum dakika 89 kwa faulo nje kidogo ya eneo la 18. Niko na wachambuzi wangu hapa Gift Macha pamoja na James Samuel. Tumeshuhudia dakika 90 za nguvu kabisa, Yanga mwishoni wakibuka na ushindi.
Ya, tumeona Yanga tofauti leo. Yanga ambayo muda wote wa mchezo wameonekana kuwa mchezoni, tofauti na baadhi ya michezo ambayo muda mwingi walikuwa unawakuta kwao wakilinda na kuiacha timu pinzani icheze, kwa sababu tayari unakuta wametangulia goli moja au goli mbili. Leo wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, wameonekana kuwa na kiu ya kutafuta goli kwa dakika zote na wamestahili. Mashambulizi walikuwa wanafanya kwenye dakika hasa 15 za mwisho, unaona ni timu ambayo ilikuwa inatafuta goli na wamestahili, wamelipata. Makosa ambayo alikuwa anazungumza James kwa Ali Ali ndio amekuja kujidhihirisha kwenye mchezo huu. Mipira ya chini sio mzuri na mara nyingi analazimika kucheza adhabu ambayo imelazimisha Juma Kaseja akuweza kupanga safu yake ya ulinzi kwa maana ya ukuta, akuweza kupanga vizuri kwa sababu mpira ambao umepigwa ndiko alikopaswa kuwa yeye, na hakuweka mtu ambaye ataweza kumsaidia kuziba kwenye nafasi ile ambayo Mrisho Ngassa alikuwepo, ikaenda kuwa goli. Kwa hiyo kwangu Yanga leo wametoa taswira ya kwamba kama hawataathirika na shida za nje ya uwanja, watu wasichukulie poa kwenye mbio za ubingwa.
James,
Kwangu mimi naweza nikasifu benchi la ufundi namna ambavyo lilikuwa linautazama mchezo na namna ambavyo waliweza kusoma nini wakifanya, lakini kwa KMC naweza nikampongeza mwalimu, alijitoa na vijana wake, lakini wamemwangusha nafasi ambazo ameshindwa kuzisoma, anasoma. Unajua kulikuwa na kipindi cha pili KMC wametengeneza clear chance nyingi, na sasa hivi ile goli la Faisal ingewezekana kuwa kwamba 2-1, yani ni goli la kufutia machozi kwa upande wa Yanga, lakini wameshindwa kutumia zile nafasi.
kwa Yanga
Ramadhani yule Omari ambaye alitoka amekuja kuingia huyu aliyeingia Kiparamoto, mpaka tukawa tunaulizana kwa nini ameingia huyu, sababu angebaki ule ule.
Ramadhani Kiparamoto.
Ikawa hivyo. Walikuwa wanashindwa kuwa na discipline ya kufanya kitu gani kwa wakati gani. Hicho ndio kilikuja kutokea kwenye safu yao ya ulinzi. Yanga ina wachezaji waliokomaa. Angalia Mrisho Ngassa alichokifanya. Faisal kapitisha mpira kwenye sehemu aliyokuwepo Ngassa. Wao wamemruhusu Ngassa akae katikati ya wachezaji wawili, kawatikisa huku na huku afu kainama. Alipoinama amekuja kuinuka, anapogeuka mpira umekaa kwenye net.
nyavuni.
Lakini ndio tofauti ya wachezaji ambao maturity yao ni kubwa na hao ambao wana tatizo la maturity, kwa sababu kadri dakika zinavyozidi kwenda ule umakini na discipline ya kulinda maeneo huwa inapungua.
Huo ni msimamo mara baada ya mechi hii ya KMC na Yanga. Azam FC bado ipo juu kabisa akiwa na alama zake 24, Yanga alama 22, Simba alama 20.
Ni vita imeanza, unaona yanaanza kujitenga sasa maji na mafuta kadri muda unavyozidi kwenda. Mbao alikaa sana pale, lakini Mbao tunamzungumza hapa kwenye duru la 11 yuko nafasi ya saba, ashapitwa hadi namba ya City. Unaanza kuwa unapata picha. Simba alikaa sana chini huku tulimuona kwenye 8 wakiwa na michezo mikononi tayari washaingia kwenye top 3. Wote wale hawajatimiza michezo 11 kuanzia top Azam, wa pili Yanga na Simba pale chini.
Asante James na Gift Macha, na kwa muda huu moja kwa moja kwake Ramadhani Ngoda kwa ajili ya mahojiano na makocha.
It's not over until it's over ni maneno ambayo yamekuwa na tija zaidi na maana kwa Young Africans katika jioni hii ya leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam, baada ya kusubiri mpaka mwishoni kuweza kupata bao la ushindi dhidi ya KMC ambao walikuwa ni wenyeji katika mchezo huu wa leo. Baada ya mchezo kumalizika, nina wachezaji wa pande zote mbili na nikianza na mfungaji wa bao ambaye aliamua mchezo leo hii, Faisal Salum Abdallah FeiToto. Fei, kwanza bao hili lina maana gani kwako wewe ndani ya keria yako kwa Yanga, lakini pia katika mchezo ukiamua matokeo leo hii?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tukupata ushindi na pia ni maelekezo ya mwalimu na mpaka tukapata ushindi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wapi alikuwa pagumu leo kiasi cha kusubiri mpaka mwishoni kabisa kuweza kupata ushindi leo?
KMC wazuri, lakini watu wanaangalia wanaochukulia hizo hizo, lakini KMC wazuri. KMC ni timu moja nzuri sana, lakini ndio hivyo, mchezo ulikuwa mgumu, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah kutupata pointi 3.
Hongera.
Asante sana.
Naam, huyo ni Faisal Salum Abdallah FeiToto akizungumza baada ya kuweza kuamua matokeo leo hii, lakini pia yupo nahodha wa KMC Juma Kaseja. Juma, leo hii ni kitu gani ambacho mmeweza kuwin kiasi cha kuweza kuwalazimisha Yanga mpaka mwishoni kuweza kupata ushindi?
Mimi nasema game plan ya mwalimu. Mwalimu ndivyo alivyoelekeza timu jinsi icheze, na tunashukuru Mungu timu imecheza vizuri. Mistake za mpira tumeruhusu goli dakika za mwisho.
Ulionekana ukisema sana na safu yako ya ulinzi hasa baada ya faulu ambazo zimekuwa zikichezeka mwishoni. Ni kitu gani ambacho safu yako ulinzi ilikuwa inakosea?
Mimi nadhani umakini, watu walipoteza umakini kwa sababu mwalimu alishaelekeza kila kitu. Kwa hiyo nikaona watu wanaendelea kupoteza umakini, lakini ndio mpira, mpira mchezo wa makosa, na kadri muda unavyozidi kwenda watu wanachoka, ndio soka.
Kila la heri katika mchezo unaofuata.
Nashukuru.
Naam, ni Juma Kaseja Juma, na sasa ni dakika 90 ambazo zimeweza kukamilika, Yanga wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Ni wakati wa mshike mshike viwanjani, na mimi ni Ramadhan Ngoda kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga Sports Club 1, KMC 0.
Asante Ramadhani Ngoda kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na mechi nyingine ambayo imechezwa leo ni kati ya Mbeya City dhidi ya Mwadui, na Eliud Ambokile leo amefikisha mabao 7 katika ligi kuu soka Tanzania bara na kuendelea kuwa kinara wa ufungaji, huku akiisaidia timu yake ya Mbeya City kuifunga Mwadui FC ya Shinyanga katika mchezo uliochezwa mchana wa leo kwenye uwanja Sokoine mkoani Mbeya. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Hali ya hewa ilikuwa rafiki kabisa kwa wenyeji Mbeya City kucheza nyumbani dhidi ya Mwadui FC na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa mjini Mbeya.
Unakubali. Eliud Ambokile
Bao la Mbeya City lilifungwa katika dakika ya kwanza na mshambuliaji Eliud Ambokile aliyefunga kwa shuti kali akiwa nje ya eneo la hatari la Mwadui na kuwa bao pekee katika mchezo huo.
wanajaribu kucheza vijana wa Mwadui, lakini mambo yanakuwa ni mazito. Eliud Ambokile, ukiambiwa huyu ni striker, yes, unakubali.
Ambokile sasa amefikisha mabao 7 na kuongoza orodha ya wafungaji wa ligi kuu akifuatiwa na Habibu Kyombo wa Singida United mwenye mabao 5, alafu Meddie Kagere wa Simba anashika nafasi ya tatu akiwa na mabao 4.
Eliud Ambokile, jezi ya heshima mgongoni, nambari 10. Nice, fantastic, sensational striking. Anapachika bao la 7 msimu huu akijisimika katika orodha ya wafungaji.
Baada ya mchezo huo, Mbeya City ambayo ilianza ligi kwa kusuasua sasa ipo nafasi ya 6 ikiwa na pointi 17 ikiwa imecheza mechi 11.
Angalia tani ile, wow! Kipa angevunja nyonga, usithubutu.
Mwadui FC yenyewe imesalia katika nafasi ya 19 ikiwa na pointi 6 baada ya kucheza mechi 10 za ligi kuu.
Mlinzi yule akataka kuzuia, lakini akamwambia utakufa.
Katika michezo yao ijayo, Mbeya City ambayo katika mchezo uliopita ilitoka suluhu na Ndanda FC, Jumanne ijayo itacheza na Mbao FC ugenini kwenye uwanja wa CCM Kirumba.
Anaruhusiwa sasa. Mpoki weka kona nzuri kabisa, kipa anafanya makosa ale, alitoka na ameshindwa kufikia ule mpira.
Mwadui FC baada ya kipigo hicho itacheza dhidi ya watani wao wa jadi Stand United Jumatatu ijayo kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga.
Tamapunda pambana, anaukia Mohamed Samata. Eliud Ambokile amsetia Idi Selemani
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kutoka huko mkoani Mbeya moja kwa moja hadi mkoani Shinyanga, baada ya Ndanda FC kuuza korosho vizuri msimu huu, leo wamejikwamua na jinamizi la kutofanya vizuri katika uwanja wao wa nyumbani baada ya kuifunga Biashara United ya Mara mabao 2-1 na kuweka rekodi ya kushinda mechi 2 kutoka sare 2 na kufunga mchezo mmoja nyumbani kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya ana taarifa zaidi.
Shaweji Nawanda ni kocha msaidizi wa Ndanda FC Wanakuchele. Anasema ushindi waliopata leo utaongezea hali ya kufanya vizuri katika mchezo wao unaofuata.
Ni vijana wamefuata maelekezo tuliyowapa wamefuata, ndio maana tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaendelea kupambana, tuendelee kupata pointi 3, tuondoke pale chini tulipo, tusogee juu zaidi. Ni mpira una matokeo matatu, sisi tunachohitaji ni ushindi, hivyo vitu vingine tutavifanyia kazi, lakini all in all tumeshinda, haina shida.
Kocha msaidizi wa Biashara United Omari Madenge anatupia kilio chake kwa waamuzi nchini kuacha kasumba na badala yake wajikite kwenye kutenda haki.
Namna hii hatutafika popote, kwa sababu unaandaa timu kuja kushindana kupata matokeo, lakini lazima na refa wanakaa upande ambao wanaharibu mpira, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tunawaambia TFF watazame utaratibu wa kuweka marefari ambao wanaweza kuchezesha mpira, vinginevyo ligi itaharibika. Sisi tumekubali matokeo, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine na tutashinda, kwa sababu timu yetu ni changa, tumepanda juzi, tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote, lakini kama tutapata marefari ambao wanaweza kuchezesha mpira.
Kati ya Ndanda FC Wanakuchele na Biashara United umemalizika ukiwa wenyeji wao Ndanda FC wakiwa kifua mbele kwa kuichapa kichapo cha bao 2-1 Wanamara na kuifanya timu hiyo kuwa na alama 12 muhimu. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kutoka mkoani Mtwara ni mpaka Shinyanga hivi sasa. Stendi ya Shinyanga imetumia vizuri uwanja wake wa nyumbani kwa kuifunga Mtibwa Sugar magoli 2-1 kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Ushindi huo unaiweka Stendi katika nafasi ya 11 ikiwa na pointi 14 baada ya kucheza mechi 11, huku Mtibwa Sugar ikiwa nafasi ya 4 na pointi 17 katika michezo 11. Katika mchezo huo uliochezwa kuanzia saa 10 kamili jioni ya leo, mabao ya Stendi yamefungwa na Jacob Masawe dakika 48 na dakika 71, Masawe pia akifunga goli jingine, huku goli pekee la Mtibwa Sugar likifungwa na Ismail Mhesa dakika ya 63. Stendi sasa inaelekea kucheza dhidi ya watani wao wa jadi Mwadui FC Jumatatu ijayo kwenye uwanja huo huo, mchezo unaotarajiwa kuwa na upinzani mkali.
Jacob Masawe. Mhesa Ismail Adam.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitaweka kambi Afrika Kusini kwa siku 10 kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Lesotho kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la mataifa Afrika za mwaka 2019. Hayo yamesemwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, ambapo jumla ya shilingi milioni 354 zinahitajika kwa ajili ya maandalizi hayo.
Kipindi hiki kwa tathmini ambayo tumefanya na wenzetu wa TFF ni kipindi cha baridi nchini Lesotho, hivyo haitakuwa busara kuipeleka timu yetu ya taifa kwenda Lesotho moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, ambako kwa kweli joto ni kali. Hali hiyo ya hewa nchini Lesotho inaweza ikaathiri ufanisi wa timu yetu. Hivyo tumeamua kwa kauli moja kwamba timu yetu Taifa Stars iondoke mapema na kuweka kambi yake ya mazoezi jirani na nchi hiyo penye hali ya hewa inayofanana na ya Lesotho. Kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Watanzania wanaoishi huko, TFF imepata eneo Afrika Kusini jirani kabisa na nchi hiyo ya Lesotho. Ni mwendo wa takriban saa 1:30 hivi kwa gari hadi uwanja uliopangwa kwa mechi hiyo ya marudiano, ndipo ambapo tutaweka kambi yetu. Uamuzi huu unaongeza gharama ya maandalizi ya timu kutoka shilingi ni milioni 180,000 maandalizi yote 832,610. Sasa inapanda hadi shilingi milioni 354 na 78,410, ongezeko la shilingi 173,245,800. Tuko kwenye uongozi wa michezo nchini kuhakikisha kuwa tunashinda mechi dhidi ya Lesotho. Hilo ni agizo, na tukifanikisha hilo, Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba atajiunga nasi uwanjani siku ya mechi ya marudiano na Uganda.
Tunashinda mechi dhidi ya Lesotho. Hiyo ndio kauli mbiu ya taifa hivi sasa, na tunasema kwa kauli moja kwamba tunakwenda Cameroon. Tuanze tukapate matangazo alafu tarejea na mshike mshike. Tumerejea tena na hivi sasa tunakwenda kuangalia mchezo wa kikapu ambapo mashindano ya taifa ya ligi ya kikapu yanatarajiwa kuanza Oktoba 27 hadi Novemba 14 mwaka huu kwenye viwanja viwili vya Bandari na uwanja wa ndani wa taifa Dar es Salaam, ikishirikisha timu 23.
Kwa ujumla timu 8 ambazo zilisha qualify ndio zitashiriki mashindano haya ambazo zilitokana na zile zilizofanya vizuri katika ligi iliyopita ya mwaka jana, na timu nyingine 8 zitapatikana kutoka katika kila kanda. Kwa maana kila kanda, yani katika zono ya NBL zitakuwa zimetoa washindi wawili wa kwanza, top 2 teams ndio zitakuja katika mashindano haya kutafuta klabu bingwa ya kikapu Tanzania. Mshindi wa mashindano haya sasa atashiriki mashindano ya Zone 5 Club Championship ambayo yatafanyika mwakani, ambayo ndio sasa preliminary ya kwenda kwenye Club Championship ya Africa. Muundo wa Club Championship kuanzia mwakani utabadilika ya Basketball Africa, ambapo timu kutoka kanda yetu tuna uwezekano wa kupata timu 3 mpaka 4 zitaqualify.
Kwa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba timu zitakazoshinda NBL ya mwaka huu zina nafasi kubwa ya kucheza zone 5 na kushinda angalau kuwa katika top, ina maana kufika semifinal. Ukifika semifinal umequalify kwenda kucheza klabu bingwa ya Afrika. Na ukifika ngazi ya klabu bingwa ya Afrika kwa kuanzia mwaka ujao timu hizo zitakuwa zinalipwa hela nyingi sana na mdhamini wa shindano hilo.
Timu ya soka ya Gwambina Sports Club kutoka wilayani Misungwi mkoani Mara ipo katika ziara wilayani Misungwi mkoani Mwanza, kumradhi, ipo katika ziara kimichezo wilayani Babati mkoani Manyara, na jana imecheza mechi na timu ya Babati Stendi kwenye uwanja wa Kwara na kufunga bao 1-0. Sports Lady Helen Kawiche ana taarifa kutoka Manyara.
Nimezungumza na kocha msaidizi wa timu ya Gwambina Selemani Kisendi, ameeleza tathmini ya michezo aliyocheza tangu kuanza kwa ziara yao ya kimichezo hapa wilayani Babati.
Performance ya timu sio mbaya, wananipa matumaini kabisa, vijana wako vizuri. Ina maana tukiingia kwenye ligi nafikiri tutakuwa vizuri zaidi. Wananipa matumaini sana vijana. Vijana bado wapo huku, wengi wako mbali, kwa sababu TFF nafikiri wakileta wataalamu huku wanaweza wakapata wachezaji wazuri. Wapo wazuri zaidi wamejificha huku.
Hamna wapenzi sana wa mpira. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni ligi ikawa tangu ligi imepita, tunaweza tukakaa sasa hivi karibia miezi miwili, mitatu, minne ndo mtu mwingine akaja akajitokeza kuanzisha ligi nyingine.
Azam Sports imemtafuta mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya Babati BDFA Gerald Mtui ili kuzungumzia hamasa ya mpira wa miguu wilayani hapa kutokana na ujio wa timu ya Gwambina kutoka mkoani Mwanza.
Kubwa ni kujifunza, tumejifunza namna gani wenzetu wanafanya. Pia kwa chama cha mpira wilaya Misungwi tumefahamiana kwa maana ya urafiki, kutengeneza ile connection ya kuweza kushirikiana. Kingine ni kwa niaba sasa ya vilabu, sisi kama chama ina maana kwamba tutavipa nafasi vilabu ambavyo tayari tumevipa nafasi za kucheza na wenzao, wameona wenzao wanafanya nini na mipango.
Timu ya Gwambina ya wilayani Misungwi itahitimisha ziara yake kwa kucheza na timu ya Manyara Combine hapo kesho katika uwanja wa Kwaraa. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Hatimaye mwili wa aliyekuwa mwanzilishi wa timu ya Tukuyu Stars Ramnik Patel maarufu kama Kaka umezikwa jana kwa kuteketezwa kwa moto kwa mujibu wa mila na desturi za kabila la Wahindu, zoezi lililofanyika kwenye makaburi ya Sabasaba yaliyopo mkoani Mbeya. Mwili wa Kaka ulihifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ukisubiria kuwasili kwa wanawe wawili Sangita na Tanoja wanaoishi nchini Uingereza. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu.
Nyumbani kwa marehemu waombolezaji wamekusanyika ili kuaga mwili wake uliowasili majira ya saa 4:30 za asubuhi. Kila mmoja amemwelezea kwa jinsi alivyomfahamu Kaka enzi za uhai wake.
Inapaswa watu wa mpira waweze kumwenzi, hasa wale viongozi wa mpira waweze kumwenzi, kwa maana kile ambacho alikuwa akifanya wakati wa utawala wake, kupenda michezo kwa 100%. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kitu ambacho viongozi wa mpira wanataka kujifunza zaidi kupitia kwake.
Kaka, kitendo cha kuibeba Tukuyu Stars kama timu ya familia na kuifanya mpaka kuingia ligi daraja la kwanza na kuchukua ubingwa moja kwa moja, alijenga hamasa kubwa.
Tofauti na ilivyozoeleka kwa tamaduni za Kiafrika, marehemu kuwekwa kwenye jeneza, kabila la Wahindu wao hufunika mwili kwa mavazi maalum, na hii yote hufanyika ili kuenzi utamaduni wao. Wakati wa uhai wake, marehemu Kaka alitoa wosia wa kuzungushwa ndani ya uwanja wa Sokoine bila hiana. Familia yake kwa kushirikiana na waombolezaji wamekubaliana na kutekeleza kauli hiyo. Na kisha baada ya zoezi hilo mwili ukaelekea makaburini kwa ajili ya kuchoma moto. Kulingana na wahusika, ili mwili uteketee utachukua takriban saa 3 na kubakia majivu ambayo huzikwa kwa mila zao. Msiba wa Kaka umeacha pengo kwenye familia yake. Kauli hii inathibitishwa na watoto wake katika mahojiano maalum na Azam Sports.
The last words was just few hours before he passed away was, "Hello, my son," because he used to call me son.
Maneno yake ya mwisho kabla ya kufariki alituambia hajisikii vizuri.
And he says, "I'm not feeling very well."
Tulimuuliza vipi tuje? Akasema hapana, atajisikia vizuri.
And we said, "Do you want us to come?" He goes, "No, no, I'm all right."
I'm sorry, my Swahili is so bad that I can't speak Swahili, but asante sana wote for it.
Samahani, Kiswahili changu hakiko vizuri.
It's really overwhelmed us and the family to see all this.
Asanteni wote kwa ushirikiano wenu. Tunashukuru kwa mazishi haya makubwa.
It's what a grand funeral, and all the people in Mbeya.
Baba aliishi kama mfalme na ameondoka kama mfalme.
He lived like a king. He's gone like a king, my dad.
Alikuwa ni baba anayempenda kila mtu, yani alikuwa anampenda kila mtu na yani ameishi na watu vizuri.
Ni mwili wa aliyekuwa mwasisi wa Tukuyu Stars marehemu Ramnik Patel ukiteketea kwa moto, na hii ni kwa mujibu wa mila na desturi za kabila la Hindu ambazo huteketeza mwili ikiwa ni kuenzi mila na desturi zao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na Tanzania imepanda kwa nafasi 4 kwenye viwango vya soka duniani kwa mwezi Oktoba vilivyotolewa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Ushindi dhidi ya Cape Verde umechangia kupanda kwa viwango hivyo kutoka nafasi ya 140 mwezi uliopita hadi nafasi ya 136 mwezi huu. Kwa upande wa Afrika hakuna mabadiliko, kwani Tanzania imebaki nafasi ya 36, lakini kwa nchi za ukanda Afrika Mashariki na Kati imepanda kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 5 mwezi uliopita hadi nafasi ya 4 mwezi huu. FIFA ilianzisha mfumo wa kupima viwango vya mataifa mbalimbali mwaka 93 ambapo Tanzania ilishika nafasi ya 98. Nafasi ya juu zaidi kushikiliwa ilikuwa ni mwaka 1970 na nafasi mbaya zaidi ilikuwa ni nafasi ya 165 mwaka 2005. Mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya zimechezwa usiku kwa kuamkia leo, ambapo leo ni zamu ya Europa League.
Hatua ya makundi ya mechi za ligi ya mabingwa.
Rahabu Fredi ana taarifa zaidi.
Hatua ya makundi ya mechi za ligi ya mabingwa Ulaya ilichezwa usiku wa kuamkia leo, ambapo katika kundi A Club Brugge ilitoka sare ya bao 1-1 na Monaco, huku Borussia Dortmund ikiifunga Atletico Madrid mabao 4-0. Kundi B, PSV Eindhoven imetoka sare ya mabao 2-2 na Tottenham Hotspur, huku Barcelona ikiifunga Inter Milan mabao 2-0. Kundi C, Liverpool ikishinda mabao 4-0 dhidi ya Crvena Zvezda na PSG ikitoka sare ya mabao 2-2 na Napoli. Galatasaray ikatoka suluhu na Schalke 04 katika kundi D, huku Lokomotiv Moscow ikiibugizwa mabao 3-1 na FC Porto.
Asante Rahabu Fredi na taarifa hiyo ya Europa League. Na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema juhudi zinazofanywa na kituo cha Azam TV katika kuinua wasanii wa filamu kupitia tuzo za sinema zetu ni muhimu, si kwa wasanii pekee bali kwa wasanii na taifa kwa ujumla. Akizungumza na Azam Sports, Mongella amesema licha ya kuwapongeza waratibu wa tuzo hizo, amesema tasnia ya filamu ikiendelezwa itasaidia kubadilisha jamii na kukuza uchumi wa taifa. Innocent Alois kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Kuelekea tuzo za filamu zetu 2018, kikosi kazi cha Azam TV kimetia nanga jijini Mwanza ili kuhakikisha hakuna msanii wa filamu anayeachwa nyuma katika kuwania tuzo hizo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella,
Tunzo ya sinema zetu 2019, tamasha moja, lugha moja.
kiu yake ni kuona tamasha la tuzo za sinema zetu na tasnia ya filamu kwa ujumla inasonga mbele.
Hii forum ya sinema zetu mimi naona kama mnaipeleka nchi yetu kwenye hatua ya juu sana, na mimi nafikiri quality tuliyoiona ya event ya mwaka jana kwenye climax ya sinema zetu unaiona kwenye kule Bollywood, India, unaiona Hollywood, unaiona Nollywood, unaiona South Africa, kwenye wenzetu walioendelea. Sasa mi niwapongeze sana Azam Group, Azam Media kwa kazi hii kubwa mnayoifanya. Na
Hii ni siku chache tu kabla ya wakazi wa jiji la Mwanza kushuhudia shindano la riadha la Rock City Marathon ambalo kuna mabadiliko kidogo ya eneo la kuanzia mbio ndefu za kilomita 21 na 42.
Mbio haitaanzia tena CCM Kirumba uwanjani, itaanzia barabara ya Furahisha, ule uwanja wa Furahisha pale pembeni, kwa kilomita 42, kilomita 21 na zingine ambazo zimebakia kilomita 5 zingine. Hayo ni mabadiliko yaliyopo, lakini zitaishia viwanja vya kupakia magari pale Rock City Mall pale. Bado usajili unaendelea, tunapata watu wengi na tunawakaribisha watu wengi ambao bado hawajafanya usajili waje wafanye usajili.
Kikosi kazi cha tuzo za sinema zetu kinaendelea na usajili wa filamu katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo baada ya kumaliza mkoani Mwanza, watu wa Mbeya wajiandae. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Asante Innocent Alois na taarifa hiyo ya sinema zetu na Rock City Marathon. Na kwa taarifa hiyo basi ndio tunatamatisha mshike mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, nikutakie usiku mwema.